Mtu akiamua kukutajia jina la Diva Gisele Malinzi linaweza likawa linakupa shida fulani, eh? Ukawa hauwezi kupata jibu kichwani mwako kwamba huyu anazungumziwa nani. Basi ondoa shaka, ninakuwekea jibu lake hapa. Huyu ndio Diva the Boss ambaye anafanya kipindi cha Malavidavi kupitia media ya Wasafi FM na Wasafi TV. Nadhani utakuwa unaelewa. Sasa ni moja ya wadada ambao kiukweli ana sauti nzuri sana. Kila mwanamume ambaye amepata nafasi ya kumsikiliza nadhani anatamani pengine awe ni mtu wake wa karibu zaidi, aendelee kunufaika na kuenjoy sauti ya Diva. Lakini pia kama ambavyo unafahamu, Diva bwana ni mtaalam kidogo masuala ya mahusiano na ni muda mrefu kidogo. Maana yake ni kwamba ana experience kubwa na mahusiano, ameshafanya interview kubwa sana na watu wengi katika swala la mahusiano, kwa hiyo anaelewa mahusiano ni nini. Lakini huwezi amini, Diva the Boss ameamua kubwaga manyanga, ameamua kurudisha mpira kwa kipa katika ndoa yake ambaye alifunga na bwana Sheikh Abdul, kitu kama hiko kama sijakosea hivi. Sasa Diva bana, unajua ni mtu ambaye huwa analalamika mara nyingi sana kuhusiana na mahusiano yake. Ni muda mrefu pia umepita, ameshawahi kupitia peji yake ya Instagram kutoa yale yaliyomo moyoni mwake kuhusiana na ndoa yake. Ikafikia hatua mpaka akahama katika nyumba ambayo alikuwa amekaa na Sheikh Abdul ama mume wake Diva, sio? Lakini mwisho wa siku wakayaongea, nadhani kila kitu kikaja kukaa sawa na wakaendelea na mahusiano yao ambayo yamefika tamati, pengine hii leo ama sio jana ama pengine ilikuwa juzi, we never know, au sio? Lakini sisi kwa taarifa ambayo tumeipata kupitia ukurasa wake wa Instagram ni leo kwamba tayari hawa watu bwana wameachana. Na kupitia peji yake ya Instagram Diva ameweza kuliweka hili wazi kwa kuposti picha yake, lakini pia kuambatanisha ujumbe ambao umekuwa ndio sababu ya mimi kukuletea hiki ambacho ninakupa sasa hivi. Sasa alikuwa ameandika kupitia peji yake Instagram kwamba natarajia kufunga ndoa ya Kikristo miezi mitatu ijayo na mwanamume ambaye ni Mjerumani. Ni swala ambalo nimelifikiria for a very long time na ni mtu ambaye alikuwa na mimi miaka 5 iliyopita. Oh my God, miaka 5 iliyopita na mtu alikuwa kwenye ndoa. Okay, anaendelea kusema kwamba kwenye ndoa yangu ya Kiislamu I was very faithful. I did everything but now I deserve better. Kuna vingi nimegundua kwa watu wa karibu sana na wanaume huyo nilikuwa naye ambaye he will never change. Kwanza muongo, msaliti, playing victim in a very situation, but he's good at playing game. Issue ya wanawake ndio usiseme, I say. So far unaweza kuta ana ndoa na hata 10 za kutia ubani. He is a liar to the maximum. I know myself, I know thamani yangu kama mwanamke, kama Diva, as a brand, as a celebrity as well. I had enough, so done. Speaking of mtu anaenda nioa, ni mtu na nusu, ana roho na utu, lakini pia ni mtu ambaye ndugu zake ni watu wema sana. Si mtu wa mapicha picha na hana skendo chafu za wanawake kila kona. He is a man and a half and he is true cares for me, but nilipokuwa katika ndoa alikuwa rafiki mwema na alinijali kwa kila nilopitia. Si muongo na ni mtu muwazi sana. Time to start a new life. Hayo yalikuwa ni maneno ya Diva the Boss kupitia peji yake ya Instagram. Lakini pia Diva the Boss hii sio mara yake ya kwanza. Kuna watu wana doubt kuhusiana na hiki, pengine wanadhani inaweza ikawa ni kiki hivi kwa sababu ya namna ambavyo Diva ameendelea kufanya vitu hivi frequently, au sio? Kwa sababu sio mara yake ya kwanza kuandika kitu kama hiki and then baadaye unakuta ni mtu ambaye anarudi kule ambako alikuwa. Sasa kama utakumbuka jana ilikuwa ni siku ya Valentine Day na kulikuwa kuna interview ambayo ilikuwa imeenea kwenye peji hizi za mitandao ya kijamii hususan Instagram kuhusiana na kauli ambayo Diva alikuwa akizungumza kwamba aliulizwa swali kuhusiana na mwanamume wake yuko wapi, kwa nini ana celebrate peke yake, akasema mwanamume wake yuko kwao anaumwa amelala. Unajua kuna kauli ambazo unaweza ukazisikia ukaona kuna kitu, there's something behind. That's why sasa hivi unamuona amekuja public na kuzungumza kuhusiana na mahusiano yake. Ni moja ya wadada ambao anateswa sana kwenye mahusiano. Huwezi jua tatizo ikawa ni yeye ama tatizo ni mwanamume wake. Bahati mbaya au bahati nzuri zaidi, mwanamume wake sio mtu ambaye huwa anazungumza sana kwenye peji za mitandao ya kijamii. Sasa jibu sahihi la kulipata hapa kujua nani ana shida huwezi kulipata. Lakini kwa swala ambalo amelizungumzia Diva, pengine mwanamume wake ana shida kweli ama yeye pengine ndio ana shida. Just imagine anakwambia mwanamume ambaye anataka kumuoa Alishawahi kuwa naye miaka 5 iliyopita. Yani mpaka sasa hivi ni miaka 5 iliyopita, but walikuwa ni marafiki tu. Maana yake ni kwamba alishawahi kujiandaa kwenye hili swala. Kwa hiyo kwa mwanamke tu unaweza kuona kuna kitu hapo, sio? Kama ni mwanamke mwanamume, mjaribu kufikiria hii situation kwamba yuko na mwanamume ambaye anataka kumuoa tayari alishakuwa naye miaka 5 iliyopita. Yani just imagine kwamba uko kwenye ndoa lakini kuna mtu umeweka extra kwamba kama kitatokea chochote hapa nina option ya kufanya, au sio? Sasa hiki kitu kidogo ndo kimeibua maswali. Lakini ukipita kwenye comments za watu ambao ni wafuasi wake, kuna watu wameshtuka, lakini pia kuna watu ambao wamejaribu kuuliza mbona ghafla sana. Kuna watu wengine wanampa hongera kwa uamuzi sahihi ambao ameamua kuufanya, lakini pia kuna mwingine anasema yeye kwamba kula chuma hicho na Mjerumani ndio mimi, au sio? Ni just a joke kwa sababu ya namna ambavyo amewazoesha pengine mashabiki wake. Lakini kuna mwingine anasema we kumbe ulikuwa toto la kishua tangu kale. Hii ni picha kidogo ya muda na nadhani ni throwback, ameamua kuiposti kuambatanisha na ujumbe huu. Sasa ukitaka kujua zaidi, nafikiri fuatilia Bongo Digital TV katika Instagram, lakini pia Bongo Digital TV on YouTube. Kama uko hapa na huja subscribe, hakikisha unafanya hivyo kusudi kupata update kuhusiana na tukio hili la Diva, na mimi nitaendelea kukupa updates kuendana na chote ambacho Diva atazungumza ama pengine mume wake atatoka public na kulizungumzia swala hili. Mimi ni VOS Voice of Siraji, nilikuwa na wewe time yote hii. I'm out.